Moja ndugu yangu walioitoa, nimeona kuna vitu anachanganya kidogo. Anachanganya sheria za Mungu ambazo ni amri 10 na sheria za Musa. Tafadhali, tafadhali tofautisha hilo, usije ukachanganya watu hapa. Sheria za Mungu nikupea tofauti tu, ziliandikwa kwa kidole cha Mungu. Pili, sheria za Mungu ziliandikwa katika mbao mbili. Sheria za Mungu ziliwekwa ndani ya sanduku la agano. Alafu sheria za Mungu ni za milele ambazo ni amri 10 za Mungu. Tofauti na sheria za Musa, sheria za Musa ziliandikwa katika kitabu. Pili, sheria za Musa ziliwekwa kando ya sanduku la agano. Sheria za Musa zilikwisha na Yesu msalabani. Kwa hivyo wakati utapokuwa unajenga hoja zako usishangae. Hebu msomaji, hebu nipe 40:20 kitabu ni cha Kutoka. Sawa sawa sawa, kutakuwa na vipindi vya maswali bro. Sasa mimi okay, ni sawa sawa. Sawa sawa ndugu yangu, kwa dakika 10 nilikuwa tu naweka mambo wazi, sio eti nilikuwa nachangia katika mada. Haina tatizo, haina tatizo ndugu yangu. Sawa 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 mchungaji, kwa dakika 10 kukurukakara. Alafu sasa Ndacha atarundi kwa kipindi cha dakika 10. Pia kutakuwa na dakika 5 5 za maswali. Karibu sana mchungaji, asante.
Kwanza asanti mwenyekiti kwa uratibu ambao umeuanza, japokuwa umeingia katika awamu ya walimu, lakini labda tupange siku nyingine na wewe uwe katika mwenye kuulizwa. Sasa nafikiria mada ambao nilijenga, mapito nimepita, Ndacha hakupitia, ameepa. Mapito nimepita, Ndacha hakuyapitia. Mimi nimejenga hoja la msingi ya kwamba Yesu hakushika Sabato. Hiyo ni hoja nimejenga, na si kwa kusingizia, kwa kusoma maandiko. Kile Ndacha amekitetea ni malalamiko ya Wafarisayo, lakini wenye kupewa Sabato ni akina nani? Sheria ambayo Yesu alivunja ya kubebesha mtu godoro ilikubalika kwa vitabu vya manabii. Nikasoma Yeremia 17:22. Rudia andiko msomaji.
17:22 Inasema hivi:
Inasemaje? Hiyo si kauli ya Mafarisayo wala ya Wayahudi. Hiyo ni kauli la manabii. Hao ni manabii. Wanasemaje manabii?
17:22 kitabu ni cha Yeremia. Wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato,
Endelea. Msitoe mzigo katika nyumba yenu siku ya Sabato,
wala msifanye kazi yoyote,
wala msifanye kazi yoyote,
bali takaseni Sabato.
basi takaseni Sabato. Tulia kwanza. Yeremia, manabii waliwapatia watu tahadhari ya kubeba mzigo. Sasa Yesu ameharibu kwa njia gani? Kwa kukuta mgonjwa na kumbebesha kitanda siku ya Sabato, kinyume na maagizo ya manabii. Kwa hivyo Yesu haliharibu sheria za Sabato, aliharibu Sabato wenyewe na sheria za kulinda Sabato akaziharibu. Yesu halikubali wanafunzi wake waingie shambani wavunje masuke Na wale siku ya Sabato. Akiwa mwalimu wa sheria, akiwa mwalimu wa Torati, aliwaamurisha waingie shambani. 2:22 Marko.
2:22 kitabu ni cha Marko.
Kuna andiko ameruka hapa, akaona hapo kuna msumari akairuka. Nataka kuisoma.
Inasema hivi katika 2:22 kitabu ni cha Marko.
Inasemaje?
Biblia inasema wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana
2:23 Paulo.
2:23 Marko inasema hivi katika 2:23, ikawa alipokuwa akipita mashambani
Ndio. Ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato,
siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea
wanafunzi wa Yesu wakaendelea njiani, wakavunja masuke.
njiani, wakavunja masuke. Mafarisayo
Wafarisayo wakafanyaje?
wakawaambia, tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato?
Mbona wamefanya lisilo halali siku ya Sabato?
Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana
Akawaambiaje? Alipokuwa na njaa Daudi alifanyaje?
haja na kuona njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kohani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuliwa
Ndio. Ndio. Si halali kuliwa.
ila na makohani.
Komea. Tulia hapo kidogo. Yesu amekubali. Yesu amekubali. Sabato imevunjwa. Hiyo ndiyo hilo andiko Ndacha alikuwa anashinda nalo. Yesu amekubali, yeye ndiye ameamrishana Sabato ivunjwe. Au si Mafarisaji wala Wayahudi. Yesu ameamrishana Sabato ivunjwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo yalitendeka wakati wa zamani. Kunao watu waliingia hekaluni wakala mikate. Dakika ngapi? 5 ni zinatosha za kumbadilisha Ndacha. Watu wa zamani waliingia hekaluni wakala mikate ambao si halali kuila. Kwa hivyo Yesu anawaamrisha, mimi nimewaeleza, nendeni kavunje masuke siku ya Sabato ambao si halali. Kwa hivyo nimekutolea andiko, Yesu amekubali, yeye mwenyewe ndiye ameamrishana Sabato ivunjwe, au si Mafarisaji wala Wayahudi. Akauliza, kwa nini Yesu akavunja amri ya Sabato na hali zingine alisitunza, na Sabato imejumulishwa kwenye amri 10? Hiyo ndio swali Ndacha ameuliza. Kule kwingine ameelewa, huku kwingine ako na shinda. Kwa nini Yesu akavunja hiyo Sabato na Sabato hiyo imejumulishwa kwa zile 10? Yesu amri aliyositunza. Msomaji, 22:34 Mathayo.
Niko 22:34 kitabu ni cha Mathayo.
Sheria zile Yesu alitunza, amri zile alitunza. Soma.
Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumbua kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja wao na mwanasheria, wakamuuliza wakimjaribu, Mwalimu, katika Taurati ni amri ipi iliyo kuu?
Ndio. Mwalimu, katika amri Torati ni amri gani iliyo kuu?
Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Akawaambiaje?
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Tena ya kwanza na ya pili yanayofanana na hayo, nayo ni hii.
Katika amri hizi mbili hutegemewa Taurati yote na manabii.
Tulia. Sheria hizo, amri hizi mbili, hizo ndiyo Yesu alisitunza, na hizo ndiyo amri Yesu anatuamurisha mimi nisitunze. Hakutaja Sabato, Torati ambao Yesu ameamurisha wanafunzi watunze ni hizi amri mbili: penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, umpende ndugu yako, jirani yako Kama nafsi yako. Amri hizi mbili, amri hizi mbili ukizishika umeenda mbinguni. Hakuna haja ya kubeba mzigo kubwa ya amri 10, zimepeanwa mbili. Unajua injinia akikuja kuambie hii nyumba ijengwe na lori 2 za mawe na uende kununua lori 10, nani atakuwa na hasara? Mwalimu amesema, mwalimu mkuu, wacha Ndacha sasa, wacha Mafarisayo, amesema amri mbili zinazostahili sisi tusitunze ni mbili. Penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote. Hiyo ndiyo amri ya kwanza. Ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukisishika hizo amri mbili, hauna haja na hizo zingine. Nafikiria muda wangu umeisha.
Asante, asante, asante. Japo ulikuwa umebakisha sekunde 30. Hiyo umemuongezea huyu. Okay, asante sana, sawa. Wasikilizaji nyinyi, tuna mada hapa ni ipi siku ya ibada? Kwa hivyo wewe tega sikio. Mimi kama mwenyekiti nimeambiwa nisichangie mada. Kwa hivyo nina mambo mengi ambayo ningeweza kuuliza, lakini sitauliza hata moja kwa sababu tuna mwalimu hapa, mwalimu wa kimataifa. Ataingia sasa dakika zingine hizo 10 aweze kupitia hoja ambazo amepitia mwalimu wa kwanza. Karibu sana mwalimu.
Haya, Kiroji tulimpea dakika 20. Kiruja tulimpea dakika 20. Kwanza akaingia kwa makosa. Nikajaribu kumuonya. Alafu bado akarudia makosa yale yale. Alafu ananiweka maneno kwa mdomo. Ati mimi nimesema Yesu amevunja moja, amebakiza zingine. Sikusema hivyo. Mimi nilisema na sikusema, nilisoma. Yesu anasema amri za Mungu alitunza. Nilisoma 15:10 kitabu cha Yohana nilisoma.
15:10.
Wewe hukusikiliza, simama, nishasoma. Ye, ataenda kufuata hapa, tumerekodi. Sasa nikawa nimekuambia hivi, Mafarisayo walikuwa na mapokeo yao, walikuwa wanamhukumu Yesu kwa uongo. Uongo wa kwanza walidai amevunja Sabato. Uongo wa pili walimstaki kwa kuita Mungu baba yake. Ilikuwa mashtaka mawili ya uongo. Dakika 10 nimekupa hujaguza. Ukakuja tena ukaongezea makosa. Ukasema Yesu aliamurisha wanafunzi wake wavunje Sabato kwa kukula masuke siku ya Sabato. Ukatoa Marko 2:22. Yesu anarudi hapo anajibu. Jibu ya Yesu kairuka. Akasema wale waliodai hawa kwa kukula masuke siku ya Sabato wamevunja Sabato. Yesu aliwajibu akawaambia, hata Daudi kwa kuwa na njaa alikula mikate kwa hekalu yenye haikuwa halali ale, lakini kwa sababu ya njaa akala na hakuhesabiwa dhambi. Kwa hivyo hawa wanafunzi wa Yesu waliokula masuke siku ya Sabato hawakuvunja Sabato, maana Sabato hakuna mahali ilikuwa imeandikwa wasikule. Unaona eh? Siku ya Sabato inakuliwa na walikula na Yesu akiona. Unaona eh? Akaulizwa, hakusema wamevunja, aliwatetea kwa habari za Daudi. Sasa wewe unakuja kuingiza Yesu kwa kuvunja, na Yesu hajasema alivunja. Si unaona? Wewe unataka kumfanya Yesu mwenye dhambi, na Yesu mwenyewe anajiondoa kwa dhambi, yeye ni mtakatifu. Ukaja ukasema, ukatoa andiko. Shida yako si maandiko, wewe maandiko unatoa, lakini kuelewa maandiko ndio shida ingine. Hiyo tu ndio matatizo. Nisaidie kitabu cha Mathayo 22:34 aliyoisoma.
22:34 kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema hivi.
Ndio ujue sasa huyu shida yake si maandiko. Shida yake kuelewa maandiko ni matatizo sasa.
Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba
Soma 36 kwa sababu ya muda.
36 inasema hivi.
Mwalimu, katika Taurati ni amri ipi iliyo kuu?
Hey. Na
Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
hey. Hey. Ehe. Ndio. Hey.
Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Alafu ehe. Ndio. Ehe.
Katika amri hizi mbili hutegemea Taurati yote na manabii.
Ehe. Subiri. Hizi amri mbili hizi zinategemea Torati yote. Si ati ya kwamba ni amri mbili. Ni amri mbili zinategemea Torati yote. Sasa nataka nikufundishe hizo amri 10. Ukitaka kujulikana unampenda Mungu, unapimwa na amri 4. Ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, uikumbuke siku ya Sabato, uitakase, usitaje jina la Mungu bure, ikumbuke siku ya Sabato. Hizo 4, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Kuanzia amri ya 5 mpaka ya 10 inaingia kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Na ndio nikuthibitishie, nipe 13:8 Warumi.
13:8.
Nataka nikuonyeshe za jirani ni ngapi. Kupenda jirani yako ni ngapi? Weka kidole hivi tuhesabu. Fanya hesabu hivi.
Msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
Twende. Mwenye anampenda mwenzake ametimiza sheria.
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote, inajumuisha katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Sikiliza, usizini, usiue, usiibe, usitamani. Kama kwa hivyo kumpenda nafsi yako, kumpenda jirani yako kama nafsi yako, zinaingia amri ngapi?
Amri sita.
Amri ngapi?
Sita
Sasa nikuulize sasa, maana 6 zimeenda kwa kumpenda jirani yako, zimebaki 4 sasa. 4 ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine. Ya pili, usifanye sanamu. Ya tatu, usitaje jina la Mungu bure. Ya 4, ikumbuke siku ya Sabato. Kama unampenda Mungu, hizi amri 4 hauvunji. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:2. Hawa kama ndio wachungaji mnategemea, mko kwa matatizo, maana wanasoma maandiko wanaweka vitu zao. Sasa alikuwa amesema amri ni 2. Kwa hiyo alikuwa amewaambia hata kuzini, endeni mzini, kuua, kuiba, hizo ama imetajwa kwa hizo amri 2. Si amesema amri ni 2 tu. Kwa hivyo hakusema usizini, hakuna.
kabisa. Hakuna, hakuna.
Usiue. Kwa hivyo huyu ataambia watu waue. Maana Yesu alisema amri ni ngapi?
Mbili, usimheshimu mzazi.
Tatizo. Unaposikia amri 2 zinategemea Torati yote na manabii. 4 kuhusu Mungu, 6 jirani yako. Soma andiko.
Katika hii twajua ya kwamba
Twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu.
twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake.
Kumbe kupenda Mungu ni kufanyaje?
Kuzishika amri zake
Na Yesu aliulizwa akasema, amri ya kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wako, na kupenda Mungu ni kushika amri, ni kushika amri.
kwa moyo wako wote. Zake zake.
Sasa kiroji, kwa kweli kabisa kabisa, hii maandiko kweli unaelewa? Hata unajua Yesu alivuja, wanafunzi wake walikula masuke. Sasa hizo ni hoja gani dhaifu? Hizo si hoja za msingi unatoa bwana. Toa hoja za nguvu. Unatoa hoja dhaifu tu katika mada hii. Biblia mzima, msomaji.
Mwalimu,
Hebu nipe waraka, kuna Biblia Kiswahili cha sasa iko hapo. 3:4, waraka wa kwanza Yohana. Unasimama hapa unasema Yesu alitenda dhambi. Wa Kristo, Yesu alitenda dhambi gani? Alivunja Sabato. Wewe uone unafanya baya. Soma hiyo.
waraka wa kwanza wa Yohana 3:4, kila mtu atendaye dhambi
Kila mtu anayetenda dhambi
anavunja sheria ya Mungu.
anavunja nini?
Anavunja sheria ya Mungu.
Kwa hivyo kutenda dhambi ni kuvunja
Sheria ya Mungu. Maana
dhambi.
dhambi
Dhambi.
inasema kwa maana dhambi ni uvunjaji wa sheria.
Dhambi ni uvunjaji wa nini?
Wa sheria.
Dhambi ni uvunjaji wa nini?
Wa sheria.
Dhambi ni uvunjaji wa sheria. Msomaji, sasa tunauliza Yesu sasa, wewe Yesu, sheria ulikuja kuondoa ale ama ulisemaje kuhusu hizi sheria?
Mwalimu,
Nisaidie 15 kitabu cha Yohana, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana 15 mstari wa 10.
15:10 inasema hivi.
Alafu some 14 15 hapo hapo.
15:10 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Biblia inasema hivi katika 15:10, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Mkizishika amri zangu
Sikia kiroji, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu.
mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu.
Ati Yesu akisema alivunja, anasema alishika. Wewe unasema alivunja. Yesu anasema alishika. Si unaona sasa wewe umeshapotea. Tayari umeshapotea. 14 15.
14:15 inasema hivi, mkinipenda mutazishika amri zangu.
Ndio. Inasemaje? Mkinipenda. Unaona? Yesu amesema sabato ni yake. Ukimpenda utashika amri zake, na sabato ni yake. Basi mimi nafikiri ni wakati wa maswali, na mimi ndio nitaanza kumuuliza swali.
Sorry. Asante, asante, asante sana. Sasa tunaingia kipindi cha maswali. Kabla sijawaalika walimu waulize swali, ningependa kujua iwapo kuna mtu kutoka huko nje, msikilizaji ambaye ana swali. Ningependa kupeana nafasi hiyo kwa sababu na nyinyi mmetupea nafasi ya kutusikiliza. Ningependa kupeana nafasi hii kwa mwalimu yeyote yule, aidha mwalimu Ndacha ama mwalimu rafiki yangu pale. Kama kuna mtu anaye swali aulize, akujia microphone hapa aulize swali kwa mwalimu yeyote. Ni kama hakuna eh? Unajua sitaki ni wanyime fursa hiyo. Niliwaambia kwamba mkutano huu ni mkutano wenu na ni mkutano wa uhuru wa kuuliza maswali. Uko na swali? Okay, kuja. Swali lako unalielekeza kwa nani? Kwa Francis Ndacha eh? Okay, sawa. Swali utaliuliza kwa dakika 2.
Hata nikuuliza tu niondoke.
Okay, sawa, uliza uondoke.
Ninauliza hivi mwalimu, kuna hii wakati ya Sabati day yenye Yesu alienda kumuondoa ule mwanamke alikuwa na tundu kwa mgongo. Mbona wa Sabato walimtaka kumrusha nje?
Umeelewa swali?
Asome, aseme ni wapi hapo? Hakuna mahali nasema.
Umeuliza aje? Uliza tena.
Kuna ule mwanamke mwenye alikuwa na tundu kwa mgongo aliponywa na Yesu wakati on Sabbath day.
Aliponywa siku ya Sabato, eh?
Mbona wa Sabato walitaka kumrusha nje ati amefanya kazi siku ya Sabato?
Oh, wewe unauliza ni kwa nini Yesu alifanya kazi zikiwemo za kuponya siku ya Sabato, sio? Mwalimu, nafikiri umeelewa swali.
Na huyu mwalimu alituambia Yesu hakuruhusiwa kufanya kazi.
Swali la huyu umemuelewa eh? Anataka kujua ni kwa nini yule mwanamke aliponywa na ilikuwa ni siku ya Sabato.
Kwanza kitu cha kwanza naomba unisikilize vizuri eh? Kwa mujibu wa Biblia kuna kazi ya kufanya siku ya Sabato na kuna kazi hufai kufanya siku ya Sabato. Katika amri naomba unisomee Kutoka 20 mstari wa 8, nimfundishe huyu ndugu.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Ndazi. Subiri. Siku ya siku sita unafanya mambo yako, unafanya kazi yako, na siku ya Sabato unafanya kazi ya Mungu, maana ni siku ya Mungu hiyo. Sasa Yesu kuponya mtu hakufanya kazi yake. Yesu alifanya kazi ya Mungu siku ya Sabato, na hiyo ndiyo kazi ya kufanywa siku ya Sabato. Kwa nini? 12:12 Mathayo. Yesu hakuvunja Sabato kwa kuponya mtu. Hapana. Yesu alifanya kazi inayofaa kufanywa siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni ya kuponya, si ya kuua. Soma tusikie.
Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Je,
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
basi unaona Yesu hajakataa Sabato. Sabato anasema iko, lakini ifanywe kazi ya Mungu. Si ati ya kwamba haipo, ipo, lakini ni nini kinafaa kutendwa? 58:13 Isaya. Unaona ndugu yangu uliyeuliza swali, Mafarisayo wa kumshawishi wale Wayahudi ambao unasema walimfukuza nje, walikuwa na mapokeo. Kwanza walimkataa Yesu, tena hata wakamsulubisha. Walimsulubisha kwa mashtaka ya uongo. Walisema amevunja Sabato, shtaka ya kwanza ya uongo. Shtaka ya pili, ameita Mungu baba yake.
Akajifanya sawa na Mungu. Mashtaka mbili ya uongo Mafarisayo walitumia kumstaki Yesu. Yesu hakuvunja Sabato, walimstaki kwa uongo. Yesu ni mwana wa Mungu, kuita Mungu baba yake hakukosea. Yesu yuko sawa na Mungu, hakukosea. Lakini wale Mafarisayo walimstaki kwa mashtaka ya uongo. Soma andiko tumalize.
Inasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukaita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukaitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe.
Hey. Ehe. Twende. Ehe. Yenye kwa unaona, kufanya kazi zako ndiyo inakatazwa siku ya Sabato, lakini kufanya kazi ya Mungu inakubaliwa.
Asante, asante sana mwalimu. Nafikiri swali una swali? Sawa, kuja. Njoo. Harakisha basi. Swali lako unalielekeza kwa nani? Kwa ndugu uliniambia unaitwa nani tafadhali? Keruja, eh? Sawa sawa, Keruja.
Nataka kuuliza Keruja ambaye pia ni rafiki yangu wa miaka mingi. Na swali langu naijenga katika Mathayo 5:17
Mathayo 5:17.
ya
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wake wa 17. Inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutengua Taurati au manabii. La, sikuja kutengua bali kutimiliza.
endelea 18.
Kwa maana inasema kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
Ndio sasa namuuliza ndugu yangu anaelewaje hilo andiko anaposema Torati iliisha ama Yesu alimaliza amri na hakutii Sabato ama haikuwa iendelee. So aeleze anaelewaje hiyo andiko. Asante.
Nafikiri mwalimu umeelewa swali, eh? Okay, swali limetoka katika Mathayo, kuja ujibu. Mathayo 5:17. Yesu alikuwa na maana gani aliposema Torati hata yundi moja ya Torati haitakwisha?
Kujibu dakika ngapi?
Kujibu dakika 2.
Wewe jibu swali la dakika 2 wewe.
Ajibu na tatu kwa sababu ya
Haya, hiyo ni swali rahisi sana. Kwanza nimeshukuru Moria, ni ndugu yangu tena rafiki. Hiyo ni swali rahisi tena sana, kama kunywa maji. Swali ameuliza hivi, Yesu alitangua Torati? Maana maandiko ameyasoma yanasema hivi, siku ya kuitangua Torati wala manabii, bali nimekuja kuyatimiliza. Na kujibu kwa andiko Luka 16:16.
Luka 16:16. Biblia inasema hivi katika 16:16, kitabu ni cha Luka. Inasema, Taurati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Torati ilikuwepo mpaka wakati wa Yohana. Kwa hivyo kipindi kile cha nyuma tangu Yohana kuenda nyuma, Torati ilikuwa itimilizwe kwa vyovyote vile, hata kwa kifo. Lakini ilipoongoza watu mpaka Yohana, wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu ndiyo inahubiriwa, na habari njema ndani yake hamuna Torati. Torati ilitimilika, Torati ilikuwepo mpaka wakati wa Yohana. Kwa hivyo unajua hii barabara ya vumbi ndio ilijenga ya lami. Sasa ya lami ilipoingia, ya vumbi imetoweka. Kwa hivyo habari njema ilipokuja imetoesha Torati.
Usitoke hapo mwalimu, eh? Usitoke hapo eh? Swali lako limejibiwa. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hatutakuwa na muda huo tafadhali. Lakini alijaribiwa swali lako eh? Hebu nione kama nitakupea muda wa kurudia swali lako. Kwa sababu ya muda, kwa sababu tuna mada nyingi ambazo tutaziendeza leo na pia tuna program nyingi ambazo tunazo siku ya leo. Mwalimu, nakuomba muulize mwalimu Ndacha swali lako. Ukiwa hapo swali lijenge na dakika 2, atalijibu kwa dakika 3.
Asante mwenyekiti. Nauliza swali ndani ya mada. Nauliza swali ndani ya mada. Na muwe makini musikie kama swali langu litajibiwa. Mimi sitaki taarifa, sitaki maelezo, nataka jibu. Hosea 2:11.
Hosea 2:11 inasema hivi, katika kitabu ni cha Hosea 2 mstari wake wa 11 inasema 2:11 inasema, tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na sikukuu zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa.
Rudia andiko.
Inasema tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na sikukuu zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa.
Komea hapo. Swali nauliza. Andiko linasema Mungu atakomesha Sabato, miandamo na sikukuu. Njoo hapa Ndacha utuelezee Sabato zipi zilikomeshwa na zile zilibaki kwa maandiko.
Okay. Asante sana mwalimu. Nafikiri ni swali rahisi tu kwa mwalimu. Mwalimu, bila ya kupoteza muda, swali changa sana, swali kidogo. Chukua dakika 3 kulijibu. Ama utumie dakika 1 alafu zingine 2.
Kwanza kitu ya kwanza nafikiri hapo ni Kiswahili tu imekuvuruga Kiroji. Hebu soma hiyo Hosea 2:11.
Tena nitazikomesha furaha yake yote, tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake
Na hapa inaongelea sikukuu zake. Alafu
na sikukuu zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake.
kwa hivyo zile zinakomeshwa ni sabato zake.
Zake.
Na ile tunazungumzia hapa sasa, hatuzungumzii zake huyo, tunazungumzia ya Mungu. Hebu nipe Kutoka 20 mstari wa 8. Sasa hizo zake hizo alikomesha, akabakisha yake.
Ikumbuke siku ya sabato,
Sasa yake.
ikumbuke siku ya sabato uitakase.
Safi.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako zake, ya Bwana Mungu wetu.
Na ile ilikomeshwa, na hiyo ni ya nani? Hiyo ndio imebaki. Hiyo ndio ilikuwa swali yako na nimeshaijibu. Ukaulizwa swali pale, ukasoma andiko na ukakata. Hebu soma hiyo, alisoma Luka 16:16, si ndio alisoma?
Ndiyo.
Alafu 17 akaacha.
Luka 16:16.
Wewe danganya tu watu wa Mungu ambaye hawajui maandiko. Adanganye tu. Utakuja kubeba hiyo mzigo yote ukisema unashindana.
Taurati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana.
Ndio.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Ndio. Alafu
Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itenguke nukta moja ya Taurati.
wala kumbe dunia inaweza ondoka. Dunia inaweza ondoka, mbingu inaweza ondoka, lakini nukta moja ya Torati haiwezi fanyaje?
Haiwezi ondoka.
Na huyu
Anasema imeondoka.
na Yesu, huyu Yesu.
Haiwezi ondoka. Imeondoka. Haiwezi ondoka.
Naona matatizo ile iko hawa. Hiyo tu simple kujua huyu mtu anakata maandiko hivyo tu. Na amesoma 16 16 akaacha 17. Shida tu.
Kwa dakika 2 utajenga swali kwa ndugu yangu Kiruja. Alafu ndugu yangu utakuja kwa dakika 3 uweze kujibu swali. Hata kujibu swali ni dakika 3, kujenga swali ni dakika 2, kwa sababu tuna program na tuna mada zingine zinazokuja. Tuna mada inayokuja baada ya hii na tuna pia mafundisho yanayokuja baada ya mjadala huu.
Okay, kidogo mwalimu anakuja, ama niulize swali kwa niaba yake. Hiyo nayo nitakubaliwa. Mimi ni mwenyekiti. Okay, sawa. Tunangojea mwalimu, lakini kabla tujamgoja mwalimu akuje, hebu tusomee Isaia 66 mstari wake 22.
66:22.
Mwalimu amekuja. Soma tu andiko hilo.
Lakini kumbuka wewe ni mwenyekiti.
Sawa. Soma tu andiko.
66:22 inasema hivi, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato na sabato na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Inasemaje? Eti? Eti? Watafanya nini? Asema nani? Ni vile mimi ni mwenyekiti mchungaji. Uliza swali Ndacha.
Haya, 24:20 Mathayo. Swali yangu inatoka hapo.
24:20 inasema hivi, 24:20, kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo inasemaje? Twende.
Biblia inasema hivi, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Aha. Ombeni. Au swali kwa Kiroji. Kulingana na wewe, Yesu alivunja Sabato, alimaliza. Alafu anasema kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi au siku ya Sabato. Hiyo siku ya Sabato Yesu anataja ni siku gani? Hiyo siku ya Sabato ni siku gani? Elewa swali yangu. Hiyo siku ya Sabato Yesu anataja watu wasikimbie ni siku gani? Utuambie sasa hivi.
Karibu, karibu sana mwalimu. Swali utalijibu kwa dakika 3. Nafikiri umeelewa swali eh?
Asanti, nimeelewa swali. Swali lake limeeleweka ya kwamba Yesu anawatahadharisha wale wanafunzi wakati wa kuja kwake wajiadhari, kukimbia kwao kusiwe siku ya Sabato wala siku ya rudia andiko,
24:20, kitabu ni cha Mathayo.
siku ya baridi.
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Ndio. Ndio. Sasa swali lake anauliza Yesu hili ataje Sabato, na nimesema Sabato aliitambui. Kwa nini akaongea kuhusu Sabato? Hiyo ndio swali ile ameuliza. Swali ndilo ameuliza. Mimi nataka
Hajauliza hivyo.
Nakuongezea muda tu mwalimu. Tulia tu hapo. Mwalimu Ndacha amesema swali lake umelivuruga. Vile alivyokuwa ameuliza sio hivyo ambavyo wewe unajibu. Kwa hivyo mwalimu, nitakuomba kwa dakika moja urudi ulize swali lako vizuri.
Sikiliza Kiroji, Kiruja. Katika Mathayo 24:20 Yesu anasema kukimbia kwetu kusiwe siku ya baridi au siku ya Sabato. Hiyo siku ya Sabato Yesu anataja tusikimbie ni siku gani?
nimeelewa swali na ndivyo ninamuelezea kwa upana. Ni vile anaghadhibika. Sasa nimesema hivi, Yesu alijua watu watamngojea siku ambayo inaitwa ya Sabato. Ndiyo anajua watu watafanya jitihada zao wamngojee siku ya Sabato. Ndiyo anawaambia jihadharini kukimbia kwenu kusiwe ni siku ya Sabato wala siku ya baridi. Maana anajua watu wengi watajiandaa wamngojee siku ambayo inaitwa ya Sabato. Yesu anasema kungojewa kwake, angojewe siku gani? Yesu anasema mukeshe, maana mwana wa Adamu anaweza kuja saa 8 usiku, anaweza kuja mchana, anaweza kuja wakati wowote, siku yoyote Yesu anaweza kuja. Kwa hivyo Ndacha, usimngojee Yesu siku ya Sabato Wala siku ya baridi, ingawa siku ya baridi uitambui, lakini weka mada nikufundishe siku ya baridi ni gani.
Asante sana mwalimu. Ninyi wasikilizaji mnaelewa vile swali lilivyoulizwa na ambavyo swali vile lilivyojibiwa. Ndacha alikuwa anataka kujua kwa sababu Yesu alikuwa anaongea kipindi cha nyakati za mwisho. Sasa anawaambia muombe nyakati hizo, siku hiyo isikuwe ni siku ya Sabato. Kukimbia kwenu kusiwe ni siku ya Sabato. Mimi ni mwenyekiti, swali limeulizwa na majibu yamepeana. Nafikiri huku hakuna ambaye tumeacha kama ana swali. Tunataka kuingia katika kipindi kingine. Niwashukuru sana walimu kwa elimu ambayo mmeitoa katika.